Ken Gold sijui nini vya chini chini, mishahara yao labda ifike hata milioni 20. Sisi tunaomba hela yetu ikiingia kwenye kota hii kiasi fulani, mtukate kiasi fulani, kiasi hichi tunaomba mtugaie kwa ajili ya kulipa mishahara au kufanya nauli. Sawa? Hicho ni kitu cha kawaida kwa vilabu. Cha kawaida kabisa. Na TFF wanachofanya, pesa ikiingia wanacheki, wanawakata. Alafu TFF walivyokuwa wastaarabu, unaweza kufika time nyingine ukasema jamani, hizi mnatukata hela nyingi, sasa hizi tumekwama, wakakupeni kiasi, unajua hela yenu itakuja, watakata tena. Sawa? Simba hawezi kusema hapa hawajawahi kufanya hivyo, Yanga hawezi kusema hapa hawajawahi kufanya hivyo. Hayo ndo maisha ya kila siku ya hivi vilabu, kwa sababu hivi vilabu vina mfadhili, si kuna mwekezaji ambaye akizima simu siku mbili tu klabu ina stuck, haiwezi kumove, hakuna posho, sijui gari ina mafuta, sijui ina nini, kisa mdhamini sijui nani mwingine, si mfadhili sijui nani mwingine, si mwekezaji kazima simu, hawawezi kusajili. Wakati mwingine wanadaiwa, wana madeni. Sehemu ya kwanza wataka kukimbilia ni TFF. I've been there, mimi nakuzungumzia kwa experience, I've been there. Na hivi vilabu nimeviona vinaomba hivyo maandishi kabisa, wanaandika. Sasa unadai milioni 50 tu ndio prize money ya ushindi wa CRDB Confederations Cup. Mkataba kati ya TFF na CRDB hauandiki prize money yoyote. Sawa? Inazungumzia mambo ya uendeshaji na hela wanayotoa ni milioni 255. Sawa? Mambo mengine sijui zawadi ya kikombe, medali, sijui nini, wanaandaa wenyewe CRDB. Sawa? Huku hela TFF inatolewa hivyo na wao ndio watamlipa mshindi.
Mshindi wa
Hawajawahi kubadilisha TFF. Mshindi wao analipwa milioni 50 ambayo ilikuwa inatokana na structure iliyotengenezwa na Azam wakati kombe linaitwa Azam Federations Cup.
Federation Cup.
Sawa? Wale walikuwa wanalipa milioni 50 na ndio walikuwa wanaipa TFF hela ya mshindi. Kwa TFF wanatoa ile ile milioni 50. Kwanza Yanga walipata wapi milioni 200? Kwamba wao wanadai milioni 200 CRDB walipata wapi? Lakini mimi nimeona barua Yanga wanaomba wachezaji wao 12 walipiwe milioni 8 8 kutoka milioni 4 zilivyokuwa msimu uliopita kuja msimu huu wanatakiwa walipe milioni 8 8. Sio? Mara 12.
Milioni 96.
Sawa? Unaelewa vizuri eh?
Nakufahamu.
Na kiasi wanachodai milioni 50 tu.
Sio milioni 200 ambao Yanga wanasema.
Wanaitoa wapi? Iko kwenye nini? Iko kwenye nini sasa?
Unataka kusema Yanga walikuwa
Wakupe wewe milioni 200. Wao wanapokea milioni 255. So hii 55 ndio tunaopewa sisi JKT, sio wanapewa sijui nani huko. Tangu chini unajua Federations inakuanzia inaanzia chini kule.
Coastal makundi kule chini sio raundi ngapi?
Raundi sijui chini huko timu 60 na ngapi huko. Wanaolipwa hela. Kwa hiyo milioni 55 kaka inatosha. Iliyobaki yote ile wanapewa Yanga kwa sababu wao mabingwa. Come on man. Hivi namna hiyo.
Bwana Jemedari Saidi, sijajua sasa swali ambalo mimi nauliza hapa. Mara nyingi Yanga wameonekana sio mara moja. Mara nyingi taarifa za Yanga zimeonekana kuwa na gagaziko sana, zinaonekana zina mushkeli nyingi sana. Kwa nini unafikiri inakuwa hivi? Yanga wanashindwa nini? Wanashindwa kutulia, hawafahamu haya ambayo mengine yako bayana, ama nini ambacho kinawafanya sometime wanatoa taarifa ambazo kidogo tunakuwa na mushkeli nazo?
No, kukosea ndo kujifunza. Kwa sababu kuna makosa mengi wamewahi kufanya huko nyuma hawayafanyi tena sasa hivi. Kadri unavyoendelea kukosea ndivyo unavyoendelea kujifunza. Na watu hawapaswi kuogopa kukosea kwa sababu ndio njia ya kujifunza. Huwezi tena kufanya makosa kama haya. Lakini unajua unapaswa kuwa makini unapopeleka taarifa public. Unatakiwa uwe na research, umefanya reconciliation vizuri, unajua bwana okay, hawa wanatudai hiki na sisi tunadai, tuliwaandikia barua hii kwa sababu hizi barua si wanazo. Tuliwaandikia barua hii, tufanya hivi, hakukuwa na haja ya kuwa na papara yoyote. Wangemaliza wakaja na kitu ambacho kiko sawa sawa kabisa kwamba bwana sisi kwetu tuliomba hiki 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 hiki, lakini ile tunawadai ni hii. Kama mnakuta mnadaiwa mnalizima. Unaona hapa pagumu. Lakini kama mnakuta mnadai hata kama ni milioni 10, milioni 5, milioni si ya kwenu. Mnapaswa kusema tulipo hela yetu, si ndio? Kama mnadaiwa nyie unazima tu. Unaona bwana hapa tutatibua mambo. Kwa sababu umesema TFF Kwenda kwenye mavitabu yao wanakuita, mwambie mkurugenzi wako wa fedha kesho saa 4 aje tuzungumze naye, wakuonyeshe vitabu na barua zenu. Bana, hapa tulikubaliana hiki, si ndio? Hii barua yako hapa hivi, hapa hivi. Ikifika mwisho mkaonekana nyie mmekwenda kuzua taharuki nje public na hamkuwa na haki ya kufanya hivyo, ni kosa la kimaadili.
Wanapaswa kuadhibiwa.
Kosa la kimaadili sasa linakosaje kupaswa kuadhibiwa? Kwa sababu unafikiri taharuki iliyozuka tangu jana mpaka leo, mpaka TFF wamekaa chini ku reconcile hizo madeni na nini na nini na nini, na kuja wakatoka kusema jamani, nyie ndio tunawadai, hebu njoni tuzungumze. Wanatafuta nini unafikiria? Wanatafuta kuweka situation sawa public. Ikishakaa sawa na wewe ukakubali, wewe uliozua taharuki,
Unalo la kujibu.
wanakuacha tu kwamba wewe bwana mkubwa, sio? Watakutafutia sehemu tu, bwana, hebu njoo tuambie ilikuwaje.
Bwana sawa, lakini msimamo wa Yanga bado uko pale pale. Hawachezi, raundi hii umezidi. Hawachezi na hawashiriki ligi. Ikiwezekana hata msimu ujao kama mambo yataendelea kuwa hivi. Nini ambacho mamlaka wanatakiwa kufanya kwa sasa kuhusiana na timu ambayo ikitokea timu imekuwa na msimamo kama hivi Young Africans? Hawachezi mchezo wa dabi ambao siku kadhaa tu kwa mujibu wa ratiba unaenda kuchezwa, lakini hawachezi na michezo ambayo imebakia kwa maana michezo miwili ya ligi na hata msimu ujao pia. Nini ambacho nafikiri wanaweza kufanya bodi ya ligi hapa?
Mimi kwanza ni mtu ambaye napenda mpira uchezwe. Lakini kwa situation ya mpira wa Tanzania ilipofikia, mimi nataka Yanga wabaki na msimamo wao.
Alafu nini?
Ndio utatupa tuta progress, kwa sababu bodi na TFF watachukua hatua. Na hizo hatua watakazoichukulia Yanga ndizo kutoka hapo hakutakuwa na mtu mwingine yoyote anasumbua. Ukiacha Simba na Yanga, hivi vilabu vilivyobaki vyote haviwezi kufanya haya wanayofanya Simba na Yanga. Saa hizi ingekuwa washawachukulia hatua kubwa kubwa, kwa sababu hivi vilabu vinagawa nchi. Sawa? Ndiyo maana wakati fulani tunaona bodi na TFF wako chini, wanawaogopa. Kwa sababu kuna interest, kuna watu wanasiasa humo ndani, kuna watu wa serikali, sio watu wa serikali, si ndio? Kwa sababu ya hizo interest. Mimi nashukuru waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo alisema bwana, hili jambo tunaliacha kwenye mamlaka za mpira, ndio wataamua. Na kama atapata nafasi ya kuona hiki tunachojadiliana mimi na wewe leo, waziri anapaswa kusimama vile vile, aache mamlaka ndio ziamue, asiingilie kabisa, awaache ili tuone TFF wanaweza kuchukua hatua dhidi ya Young Africa. Wakiweza kuchukua hatua dhidi ya Yanga, maana yake wanaweza kuchukua dhidi ya Simba. Sisi wengine wadogo wadogo, huo uwezo wanao siku zote.
Nyinyi
Wakishafa wote, Azam, si JKT, si Prison, si nini, si wote tuliobaki, hakuna anaweza kubishana na TFF. Sawa? Ni Simba na Yanga pekee wanaweza kubishana na TFF. Na kwa sababu wamewafuga, wamekuwa watu wakubwa. Sio? Na nchi inagawanyika kwenye vipande hivyo viwili. Sasa kwa yoyote atakayeadhibiwa sasa, yule mwingine anajua kama Yanga aliadhibiwa na mimi nitaadhibiwa. Hawezi kufanya hivyo. Sawa? Itatusaidia sana kutoka hapa tulipo kwenye utumwa kwenda mbele. Au itafanya tuwaone TFF hawana maana tena kama watashindwa kuadhibu watu. Kwa sababu hivi wewe unasikia wapi mtu anasema hakuna mtu anaweza kuchukua hata nusu point ya Yanga? Where does he get that power? Unaipata wapi hiyo power ya kusema namna hiyo? Sisi sijui timu ndogo ndogo, nani anaweza kusema hivyo? Kwa sababu anajua wote tutaheshimu mamlaka. Sawa? Na ndio maana jana alizungumza Samuel, nchi hii pamoja na kanuni zote tulizokuwa nazo, lakini Simba na Yanga wacheze mechi za saa 8. Azam wanacheza saa 8, Singida Black Stars wanacheza saa 8, JKT wanacheza saa 8, Ken Gold wanacheza saa 8, sijui wengine Pamba wanacheza saa 8, Mashujaa wanacheza saa 8, Tabora wanacheza saa 8, and the else wote wanacheza saa 8. Only Simba na Yanga. Hisi tumeiga sisi. Tumeiga kutoka wapi? Wenzetu kule mbele. Best practice wenzetu wanafanyaje? Lakini wenzetu wote timu zao zote wana lunch time kick off. Hakuna hii kucheza saa 8 sio nini, lunch time kick off. Ziko kwa watu wote. Lakini sisi hapa haifanyiki. Simply hawa ni wakubwa. Lakini I'm telling you, labda nyinyi mlikuwa bado, ligi hii imeanza kuonyeshwa na kampuni moja ya zamani kwa inaitwa G-Sport. Wakati inaonyeshwa na kampuni ya G-Sport, Simba na Yanga walikuwa wanacheza saa 8. So to test, sisi tunacheza saa 8 wakati wa nyuzi joto 33 hapa Dar es Salaam.
Why Yanga wafanye hivyo? Why Simba wafanye hivyo? Kwa sababu wao wakubwa. Lakini inatengeneza inequality. Sawa? Hakuna usawa. Kwa labda hapa ndio itakuwa sehemu na wao kucheza saa 8 mchana. Kwa sababu sasa itapangwa tu, hakuna mtu wowote tena atakayesema unajua hawa Yanga hawa Simba. No. Labda hii ndo stepping stone ambayo sisi itakwenda kutusaidia pia. Sawa? Kwa mimi nataka itokee hivyo ili niwaone TFF na bodi wanachukua hatua. Sawa? Alafu mtu asiende tena akacheza na mechi nyingine na mechi nyingine. Then kanuni ifanye kazi. Tusikae hapa tunatishana, oh sisi hatutacheza ligi. Yes. Usicheze ligi kwa timu zimeisha.
Sasa hapo Jemedari, nashindwa kuelewa kitu kimoja. Mwanzoni ulisema ulizungumzia maslahi sana ya mpira, maslahi ya mpira wetu kwa ujumla. Yanga ikiamua kucheza ligi nyingine tofauti na ligi yetu hapa nyumbani, hauoni kama kuna maslahi pia
Sikiliza bana wewe, ligi watu hawachezi tu, utafikiri mdumange bana kwamba ukipigwa na wewe unaingia kucheza. Mpira una taratibu zake. Timu inasajiliwa, ilisajiliwa wapi? Itatoka tu kwenda kucheza sehemu nyingine bila sababu yoyote. Nani atakupa hicho kibali?
Mfano Yanga wakataka kwenda kucheza Zanzibar hapa itashindikana?
Hairuhusiwi. Sio itashindikana, hairuhusiwi.
Rwanda basi.
Hairuhusiwi. Sio Rwanda kucheza ligi. Mechi yao ya kirafiki inabidi wa TFF watoe kibali. Ndio utaratibu wa mpira ulivyo.
Kwa Yanga kusema wanasusia kucheza ligi nyingine ni
Wanacheza wapi? Wapi? Mpaka kabla ya msimu huu, msimu ya nyuma, kanuni ilikuwa inatamka wazi kwamba ligi hii itachezwa Tanzania bara. Sawa? Kama nyinyi mnakumbuka wakati inahamishwa Singida, si na Yanga, mimi nilisema kwamba mpira wetu umekuwa na siasa nyingi kwa sababu kanuni ilikuwa inatamka kwamba ligi itachezwa.
kupeleka Zanzibar.
Yes. Leo kanuni kwa sababu amefanya amendment ndio inaruhusu kucheza kule. Sawa? Kanuni ilikuwa hairuhusu, brother. So huwezi kwenda kucheza ligi ya Zanzibar. Wachezaji wao, unajua wachezaji wa Zanzibar wanavyokuja huku wanasajiliwa kwa utaratibu ambao kuna usajili wa wachezaji wa ndani wa Tanganyika, kuna usajili wa wachezaji wa nje ya nchi na kuna usajili wa wachezaji wa Zanzibar kuja huku.
Sajili tofauti.
Hivi tunafikiri mtu anaamka tu bwana asubuhi? Haiwezekani kaka. Kuna utaratibu. Na kuna fomu kabisa za uhamisho Zanzibar kuja huku.
Simba wamesema tarehe 15 anaenda kujaza uwanja wa Benjamin Mkapa. Anaenda kucheza na nani sasa kama msimamo wa Simba wa Yanga ndo uko hivi?
Wana haki kwa sababu si ndo mechi bado ipo, wanafuata mamlaka. Lakini na wenyewe andiko lao lilikuwa kama, yani kama na wenyewe kama limezungumza kama wao ndo bodi bodi hivi, yani kama wako kwenye bodi. Wao kupaswa kuwa namna hiyo.
Kwa maana walikosea wapi?
Hawakukosea, lakini yani ukisoma namna kama para ya mwisho si ya tatu ile inazungumza, yani utafikiri na wenyewe ni bodi.
Beberu fulani.
Nafikiri ulipaswa kuwa kimya tu wakati huo ambao Yanga wanabishana na bodi ya ligi.
Simba wakutakiwa kuentertain hapo.
Yani ni wao inawahusu nini? Kwa sababu si ukorofi ni yule na yule, wewe uko somewhere unasubiri mechi yako ichezwe. Why do you entertain hivyo vitu? Kwa maoni yangu, sisemi kama umekosea, lakini nadhani wangekaa kimya tu. Mambo nafikiri yangeendelea vizuri zaidi kuliko ni kutaka kuingia ingia na kusema kuonyesha na wewe upo. Why?
Changamsha genge kidogo.
Ndio vitu vinaharibu mpira wetu. Si unajua kuna vitu tumevitengeneza wenyewe, sasa vinaturudia. Wewe hivi unawajua maafisa habari wangapi wewe kwenye ligi ya huko nje huko? Wako wangapi? Lakini there is a style ambao maafisa habari wetu sisi walitengeneza huko nyuma. We accepted it. Leo inasumbua. Ukimsikia afisa habari anaongea hivi sasa, huyu ndo mkurugenzi wa timu nini?
Sioni. Bwana Jemedari Kasmari.
Tena sauti ya mamlaka na anaonya wakubwa zake. Jamani, huyu ndo nani? Bana, huyu meneja wa habari. Ndo nchi yetu hiyo.
What?
Nani? Kwa sababu simply huko nyuma walikuwepo watu walikuwa na mamlaka makubwa, wametukana watu, wamebagaza watu, wamefanya nini, wanafanya vitu vingine vya hovyo, lakini we accepted it. Sawa? So leo is out of control. Hata mtoto kijana mwingine, wewe leo hapa tunazungumza, kesho ukichaguliwa kuwa afisa habari wa Simba na wewe tutakuona sasa umechanganyikiwa yani. Unaamua kujiwehusha. Ndio system inavyotaka. Come on man.
Kwa Simba walitaka watulie.
Tena unajua kuna kitu mimi saa zingine kinanisumbua.
Seeing watu ambao ni waandishi, Recognized, hakikisha kuwa pale anakuwa mwehu. Nasema jamani, vijana hawa vipi hawa?
Huyu ni
I will say this, miaka nenda miaka rudi. There is one guy amewahi kuwa Yanga, anaitwa Teni, somebody Teni. Mkumbuka Teni?
10.
Dismas.
Dismas 10, yeah, this is something.
The best afisa habari, sijui meneja wa habari I've ever seen kwenye hii nchi.
Akina Anthony, akina Bumbuli hawa.
I'm not talking about Young Africa. I'm talking about the country itself. The whole country. I've never heard or seen somebody so professional like Dismas Ten. Kamwaga sometimes aliwahi kuwa Simba, was also professional.
Yeah, kwa
I've seen many, unajua. Nimeona wengi, nimewasikia wengi, nimefanya nao kazi wengi. Sawa. Wakati fulani hivi Zaka anaamwaga kujichetua, lakini he's a guy pia, kama asingeamua kujichetua anaweza akakaa kwenye hiyo level.
Kwa sasa hivi Zaka umweke hapo.
Hapo kati na yeye ameingia kwenye mambo ambayo sometimes namwambia wewe, what is this?
Mzee wenzako.
You are grown up enough, you are matured enough, what is this? Hata hawa vijana waliokuwa Simba na Yanga sasa ni vijana wangu hawa mimi. I've been talking to them several times. Ah, hiyo sio bwana, hii hivi hivi. Lakini sometimes you can't control them. As a brother una advise tu. Sasa ni amri yake achukue au akuache nayo mambo yako ya kimakonde aendelee zake. Unaelewa bwana?
Kabisa.
Ana move on. Na wala wewe umind weki moyoni. Ah, vijana washaamua kuchanja mbuga. Unawaacha. It's their time now. Sawa? Lakini mimi kuzungumzia watu ambao I've seen them so professional. Kuliko kwa maoni yangu, kwa upande wangu, kuliko watu wengine.
Dismas 10 Kamwaga at least.
Ezekiel. Fantastic. Na Dismas, mind you, nimeanza kum appreciate akiwa Mbeya City. Unaelewa? Once niliwahi kuwa Azam, akaja mtu kiongozi, akawa kiongozi wangu. Alikuja kama, yes, we had katibu na yeye akaja kama CEO, sisi nini, akampendekeza afisa habari mmoja aje pale. Maoni yangu ilikuwa no. Ah, unajua huyu anapenda timu yake, nikamwambia no bana. The way mimi ninavyojua afisa habari anapaswa kuwa na weledi. The guy has got no. Na watu walinielewa. Sawa. That's it. Alafu mimi unajua kinachonikera, hamna kitu kinachonikera kama maafisa habari kuwa ni waandishi. They know ethics. Alafu wana
Wanaharibu.
come on. Kuna watu ambao wanaweza kusema ah, achana huyo.
Yeah,
Au sio?
ungaunga wewe.
Lakini nimekwambia hao wawili, Kamwaga top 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 mwandishi, unajua? Eh?
Yeah.
Yes. So I've seen him akiwa afisa habari wa Simba. Nimemwona Dismas. I've said it several times na nitarudia. Watu watafute hao watu top kabisa. Mimi nakwambia ukweli kabisa kutoka moyoni. Sawa? Simekaa mimi hata Azam, si tulikuwa na Jafari Idi, si ningemsema? Si ndio? Lakini simsemi kwa sababu haja match hiyo level. Those two are top. Ningemsema Ahmed, si ndugu yangu bado tuko wote Mtwara.
Kondeni.
Don't mention him kwa sababu na yeye ame. Yes.
Lakini siku hizi watu kama wanampa upatu sana Ahmed Ally.
Sasa wanamshindanisha na Ally Kamwe. Mimi nazungumzia kwa ethics. Mimi sizungumzia anashindana na nani. Unaelewa? Yes.
Bwana, sisi tukushukuru sana.
Asante sana. Twende tukaswali shehe.
Dataflow inakuletea uhuru wa kukamilisha chochote na intaneti ya uhakika. Kuwa hewani muda wote, popote ulipo, utakuwa na intaneti ya uhakika. Ni salama na huunganisha kwa haraka. Ina nguvu hata sehemu zenye msongamano. Pata data mtelezo yenye kasi kwa gharama nafuu. Wasiliana nasi au tembelea tovuti yetu www.dataflow.co.tz.